Ya kupima yapo mpaka leo kumbe?
Serikali imetangaza bei za bidhaa muhimu ikiwemo mchele, sukari, unga, mafuta, sabuni, na bei hizo zimetangazwa.
Majani ya chai ya kupima yanauzwa?
Na baada ya hapo tukatoa tangazo kuwa wafanyabiashara wote waweke bei katika bidhaa zao. Tumetoa matangazo kama mwezi, lakini kwa upande wa Pemba mmepata fursa nyie, mmetembelewa kila duka kuambiwa tu wekeni bei, na watu hapa walikuja na wakakupeni hiyo elimu kwa muweke bei. Kuna siku watapita watu watafanya operation, mmedharau.
Ah, hajadharau.
Hilo moja. Kosa la kushindwa kuweka bei ni kosa kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mwaka 2018 kifungu cha 59 mabano 1, na kifungu hicho hicho nambari 2 kimeweka adhabu. Kwa hiyo kwa kosa la kutokuweka bei, adhabu yake sheria imesema utapigwa faini 500,000 na kifungo cha miezi 3, ama milioni 3 na kifungo miezi 6, ama adhabu zote mbili tofauti. Lakini hapo hapo kuna kosa la kuuza bidhaa ambayo imepigwa marufuku na serikali, majani ya chai ya kupima. Haya yamepigwa marufuku na serikali. Na kwa nini serikali ilipiga marufuku haya majani ya chai ya kupima? Majani ya chai ya kupima yana tabia ya kupumua kama anavyopumua binadamu. Unapoyaeka hivyo wazi, yanavuta unyevu. Ule unyevu unasababisha ukungu. Ule ukungu unapokwenda kunywa chai unasababisha kensa ya utumbo, na ndio maana serikali ikapiga marufuku kuuza majani ya chai ya kupima. Na ndio maana majani ya chai yakawa yanauzwa katika vikatuni viduchu viduchu, ili mtu atumie yaishe, asiwe unapima kama hivyo kaeka wazi. Tena hapo umeweka wazi barabarani, mavumbi yanapita, unyevu unyevu unaingia, yanavuta kila kitu. Kwa hiyo ndugu yangu,
Kwa jina la watu wa mchezo wa YouTube wanaita Kombo Jichwa la Dhahabu, kwa jina la watu wa Konde wananiita Kombo Jichwa, kwa jina la hawa watu wa Konde wananiita Kombo Hamisi Makame. Mazaliwa Micheweni, makazi Konde. Nimeshukuru kwanza, nimeiona tume ya Mheshimiwa Hussein Mwinyi ambaye ni rais wetu wa Pemba na Unguja kwa kuiangalia kwamba tume hii ya biashara imekuja kusimamia biashara halali hizi ambazo kwa zitauziwa wananchi na bei halali ya wananchi wa Konde au Unguja na Pemba. Tumeziona harakati za Mheshimiwa Hussein Mwinyi kama rais wetu wa nchi anapokwenda sambamba na wananchi ambao kuwa walio chini na walio juu, na zaidi tunaona kwamba harakati hizi zinawatetea wale maskini ambao ni wanyonge na mafukara na mafakiri. Tunamshukuru sana kwanza Mheshimiwa Hussein kwa kazi ambayo kwa ametufanyia, na mpaka sasa hivi naweza kusema kwamba hii tume harakati zao ni kubwa. Haya yanayoangaliwa hapa ni makufuli haya. Tume wenyewe kama tume, harakati yao ya vyakula wameamua kwamba wameona mambo ambayo kwa kwamba pengine yamepita ubinafsi, hatufanyiwi haki wananchi ambao kwa kwamba zaidi tulio chini mafukara na mafakiri na maskini ambao kwa hatutendewi haki. Hii ndio hali ya Bwana Hussein Mwinyi ambao kwa tunafurahi sana kwamba na wananchi nao walioko chini wanatafutiwa haki zao.
Kwa jina naitwa Osman Ali Musa, ni mkazi wa kijiji cha Konde. Nasimama hapa kama mfanyabiashara. Maoni yangu kwa hii zoezi lililopita leo ni kujitahidi, ni kuepusha watu ili, yani kujitahidi tupunguze ile mifumuko ya bei zilizo ambazo kuwa hazina maana, mifumuko ile ya bei yani ipungue. Yani kwamba bei zao na wao watu wale wa maduka wa jumla wanatuuzia bei, na ndio maana sisi wafanyabiashara wadogo na sisi tunaweka bei kubwa. Tukijia kwenye hivi vibango vinavyotakikana, yani kwamba watu wabandike vibango kwenye vyakula, maduka mengine haziwafiki zile salamu kwamba watu wafanye hivyo, wabandike zile lebo.